Niache. Mangi sitaki. Hey, we baba wewe. Najuta hata kuchukua hiyo hela yako. Umekusanya za kijiji kizima. Ah, hapana mwenzangu.
Sikiliza Wendy, nimekupa hela yangu yote. Tena nimekupa hela yangu nyingi sana, laki nzima.
Kwa kunipa hela yako ndo kunikamia kiasi hichi. Ah, sio kwa namna hii babu wewe. Ah, we Mangi wewe.
Nimekupa bila mchezo. Hiyo hela ningeweza kuongeza kwenye duka langu pale, hela ya mchele rafiki yangu. Tena ningeagiza kutoka huko Mbeya. Lakini wewe unaweza kuleta mambo mengi. Leta nimalizie mimi moja.
Umalizie wapi? Nani kakwambia umalizie? Inatosha ulipofikia inatosha.
Wendy
Mangi niache, Mangi niache, Mangi niache bwana, niache Mangi.
Yo man. Yo mangi man.
Bora hata umekuja. Hey! Huyu baba kaka kusanya za kijiji kizima mume wangu. Najuta hata kuchukua hela yake. Yaani najuta.
Yo man. Una shida gani sana wewe man? Wewe juu shemeji yako man. Ai, unanitafutia nini mimi man? Unataka siku mpaka nitoe roho yako man. Ha? Unachonitafuta nini kikubwa sana man? Hem, chukua nguo zako hapo sepa man. Usinitafutie ubaya man. Hiyo shati iache man. Hiyo mali yangu man. Usinitafutie matatizo. Acha shati yako man, sepa man. Vipi man? Amekupa bei vipi man? Amekupa bei gani man?
Ametoa 100,000 lakini laki yake ni ya moto.
Akupa 100,000 man. Kajitahidi man.
Amejitahidi, mimi nimeumia, unasema kajitahidi. Wewe mwanaume aina gani?
Utachanganya na zile man, tukusanye. Na sitakaribia kutimia. Kajitahidi sana.
We vipi? Naona viatu vile hauna, shati hauna. Vipi, kuna nini vile kimetokea huko?
Aise mke wangu, bora turudi Moshi.
Yaani bado vile sijakuelewa. Yaani turudi kwa sababu ya nini?
Huwezi amini mke wangu. Wakati natoka pale kwa mzee Mushi kuelekea dukani kwetu, na katisha njia kuelekea kwa nanili kwa mzee Robati. Si unapafahamu pale kwa mzee Robati? Sasa nafika pale nikutana na vibaka. Mke wangu amenivamia vibaya mno. Yaani nusura tu wanitoe roho yangu.
Ndo wakakutoa vile viatu, shati vile hauna. Na mbona hujaumia?
Kwa hiyo lengo lako ni kuona mimi nimeumia. Ina maana wewe unataka useme itake uje mwili wangu hapa, si ndio? Au itaka ije roho yangu hapa, si ndio?
Ah, labda vile hujanielewa. Mimi nimekuuliza. Mbona vile una panic? Alafu mbona kama nafsi yangu haijalizia unachoniambia?
Yaani nimepambana kuokoa maisha yangu kule. Nimepambana majambazi pale. Bila mama Manka pale kupiga kelele mimi ningekuwa nimeshakufa kia Mungu unajua. Ningekuwa nimeshakufa mimi vibaya.
Ila njia za muongo huwa ni fupi. Nitajua kama kweli vile ulikabwa nitajua. Ila nikigundua sio kweli, I think unanijua.
Ila wanawake wa kibongo wenyewe mimi siwaelewi kabisa. Yaani nimeponea chupu chupu kule. Nyewe wanawake wa kibongo sijui mpoje. Vile mimi sijamaanisha hivi sijui nini. Wewe unataka ije roho yangu hapa. Wanawake wa kibongo hao.
Pole sana dada.
Asante.
Uko salama lakini?
Siko sawa.
Nyumbani kwako wapi?
Ni huku.
Naweza kukupeleka? I see.
Ah. Oya.
Niambie man.
Shwari.
Fresh man.
Aisee za siku.
Namshukuru Mungu man. Mwakinego.
Yeah.
Nakumbuka ile tukio lako la shule man. Mzee wa totozi man.
Ah.
Mzee wa umbea man.
Haya mambo ishachaga, si unajua.
Ushachaga man. Nakumbuka siku moja ulivyopigwa na mwanamke afu ukataka kulia afu alivyokubusu ukaanza kucheka man.
Nasema nakumbuka mbali.
Hatari sana man.
Vipi maisha yanaendaje?
Maisha tight sana man. Vipi wewe man? Life.
Da, kiukweli kwa upande wangu pia imekuwa shida. Lakini changamoto za maisha sio kwako tu, hata kwangu pia. Unajua pale ambapo naishi kuna nyumba ambayo nimejenga, naishi na mke wangu. Lakini nimejenga kwa kutumia mikopo. Unaona nilikopa kahela, mwisho wa siku kamshahara ambako napata pia kanikizi. Kwa hiyo inapelekea narejesha mkopo, nalisha familia, changamoto nyingi.
Pole sana man.
Asante, pole na wewe.
Sasa na vipi shemeji anaendelea man?
Shemeji yako yuko vizuri lakini kiafya hayuko sawa.
Kwani
Kwa sababu hapa juzi kati amekutana na dhoruba. Umeona kuna mtu kamkaba alikuwa nacho.
amekabwa man?
Na sasa katika kumkaba bora angempola tu kila kitu na angemwacha salama. Lakini katika kumkaba akamwangusha chini, kitendo ambacho kimepelekea mimba yake kuharibika.
Na nikamkaba man. Pole sana.
Na mimba yake.
Hilo tatizo man. Sasa pole sana man. Sasa ushamjua mtu alimkaba man, tukamfanyie tukio mpaka mwenyewe ajue sio akina nani.
Hilo ndilo ambalo linaniumiza kichwa. Kwa sababu mpaka saa hizi namtafuta mtu aliyefanya lile tukio. Na nikimkamata kwenye mikono yangu, atakuja kusema kwa nini mimi nilienda depo. Atakuja kujua kwa nini mimi nilienda depo.
Ah, kweli man, simwache salama huyo mtu man. Hawezi kuharibu mimba ya shemeji.
Hello? Yeah, yes baby. Mimi nishafika hapa, nishafika. Ah, wewe umeniambiaje kwamba nyumbani unaona micholesho kule mtaani nini umeona? Sio poa. Kwa hiyo nimeona kwamba nitafute lodge sehemu ambayo itakuwa vizuri pamejificha, tukae mimi na wewe tu enjoy. Ah, una wasiwasi na mimi bwana. Hela nishapata, hela nishapata. Hapa penye ndio nilikuwa nataka nijue kabisa kwamba kila kitu kipo sawa, lakini hela mimi ninayo hapa. Hela ipo na hapa nimehakikisha kabisa hela ninayo. Sasa fanya mpango uje basi. Ah, wewe mwenyewe unajua jinsi nilivyokumisi mama yangu.
Ya, njoo njoo, afu ukija tutajua, tutaongea hayo mengine. Na baby, afu sijali kuhusu hivyo vitu. Kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo mimi nadhani wewe ungekuja tujue mambo mengine tunafanyaje ili tuweze kuweka kila kitu sawa. Eh. Wewe wewe. Ah, wewe mtu yuko wapi?
Wewe. Nataka nikuulize kitu hiki kimoja na vile unijibu vizuri. Usiponijibu leo patakuwa hapapikiki wala hapaliki. Ulinidanganya kuwa shati lile na viatu ulikabwa na wahuni. Lakini leo nimekutana na mwanamke vile amevaa lile shati lako. Amependeza ni aje? Ni amependeza mpaka vile nimeona wivu. Sasa nataka kujua ulimuuzia au vile ulimhonga. Nataka kujua kitu kimoja.
Mwanamke gani huyo mama?
Mimi sijui, nataka kujua.
Sikiliza mamangu, mimi siwezi kufanya chochote juu ya hilo swala. Mimi mwenyewe nataka nimjue huyo ni mwanamke gani.
Unaniona vile mimi ni mdogo mdogo, unacheza na akili yangu kunidanganya kama mtoto. Mimi ni mtu mzima, vile naelewa kibaya na kizuri. Nataka kujua lile shati limefika fikaje kwa yule mwanamke. Usicheze na akili yangu. I think unanijua nikikasirika. Nataka kujua, niambie kitu kimoja. Lile shati limefika fikaje kule?
Lakini mke wangu Rose, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Leo ni siku ya Jumapili, itakuwa tayari tufurahie sisi maisha yetu hapa nyumbani. Na ndio maana tumepumzika.
Unataka kufurahia leo Jumapili vile tufurahi mimi na wewe? Nzuri. Hapa, naomba twende tukaongelee ndani ili tukafurahi. Njoo, unaambia vizuri lile